Au ni wapenzi vivuli wa Yanga. Kazi ninayofanya mimi Yanga ni kubwa sana kuliko hata wao wanavyozungumza. Hawanijui. Wanaizungumza hivyo mechi ya Simba na Yanga, hawa hawanijui. Usielewa? Mimi nafahamu fika kwamba mechi hii hawa akina Ally Kamwe ndio nataka kuhujumu. Sawa? Akina Manara wanataka kuhujumu hii mechi. Sawa? Huyu Patrick Simon anataka kuhujumu hii mechi. Kwa sababu hii kesi walivyoitoa si kipindi chake.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, imekuwa ni siku nzuri kabisa kupata nafasi ya kuzungumza, kupata stori mbili tatu na mzee wetu ambaye kimsingi kwa sasa anatajwa, anaandikwa sana kwenye mitandao ya kijamii na wadau wa soka, Mzee Juma Magoma. Huyu hapa tupate mawili matatu kujibu maswali mengi sana ambayo kimsingi yanaulizwa na wadau mbalimbali, tukaona sio mbaya leo tumemshogezea kipaza hapa tupate mengi sana ambayo unahitaji kuyafahamu. Hii ni Maximum TV, endelea kuwa na sisi kuanzia mwanzo hadi pale ambako tunakwenda kumaliza stori zetu kwa siku kama ya leo. Mzee wangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Kwema ndugu yangu.
Uzima upo?
Uzima upo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ametuamsha. Hatuna kurupushani, japokuwa kurupushani za hapa na pale, lakini ametuamsha, hatuna kurupushani.
Sawa sawa.
Afya njema, kipato na mafanikio.
Mafanikio. Sawa sawa. Mzee, unaandikwa, unazungumzwa sana, sio tu Dar es Salaam, Tanzania yote, pengine Afrika, umeonekana kutajwa kwa namna yake kwenye kile ambacho kimeibuka kwa siku za hivi karibuni kwa timu yako pendwa Young Africans. Kwanza kuzungumzwa huku, wewe umekupokea kwa mshtuko, ulitegemea ama kawaida?
Ni kwa mshtuko. Kwa mshtuko. Kwa sababu kutegemea ni kwa kitu ambacho umekipanga. Unasema umetegemea. Lakini ukikiona kitu ukikipanga lakini kimekuja ni mshtuko. Ni mshtuko. Mimi baada ya kuona ili swala limejitokeza katika mitandao, kitu cha kwanza nikaona kuna mtu kaja kuniibia faili langu nini? Sielewa? Nikaona haiwezekani. Nikaingia kwenye sanduku langu la chuma, vitu vyangu viko vile vile sawa sawa toka mwaka jana. Sielewa bwana? Sasa nikaona hii imekuwaje mpaka hii hali imekuwa hivi. Mimi mtu wa sport huwa najiongeza. Ile siku mimi nimelala saa 2 Mapema.
Mapema.
Sawa? Mapema mimi nimeingia nimekwenda kulala. Lakini kila nikilala usingizi hautoki. Nani kafanya hivi? Kwa sababu nimejua moja kwa moja hii wataiunguza nchi sasa. Nani kafanya kitu hiki? Nikawa najiuliza. Lakini siku ya pili yake nikapata jibu, nikaona watoto wadogo wa mjini wanataka kuvuna hela kupitia mgongo wangu mimi. Sawa? Sawa, vuneni, sina matatizo. Sawa? Mimi sina shobo, nyinyi vuneni. Lakini ukitaka kuniharibia jina langu mimi kwa nia mbaya, kwa kuweka kitu kama hicho ambacho kina wasukuma watu wengi sana, kinaniathiri kwa sababu sipokei simu za furaha. Sipokei simu za furaha. Si furaha ya watu umeingilia. Unataka kumuondoa mtu wao, kutakuwa na simu za furaha. Matusi, kejeli, vinyago. Sawa bwana? Kutishiana maisha. Vyote vilikuja, vyote vilikuja. Siku mbili. Sultani, sijatoka. Watu wanapiga simu, wewe unapigiwa simu, ile simu iko huku, unaongea mtu unataka kumfahamisha, simu nyingine inaita. Huyu unataka kumfahamisha hataki kufahamu, yeye ni tusi tu, tusi, tusi, tusi. Unamwona anatukana, unaacha tu anatukana, kamaliza ile nyingine inaingia, unapokea. Sawa? Nikatazama nikaona athari ya hiki kitu, nikikaa kimya mimi itaniathiri. Kwa sababu kama ningekuwa nimekifanya ingekuwa safi sana, lakini sasa hiki kitu watu wamekwenda wamekichomeka katika kwa maslahi yao.
Hapo hapo. Kwa nini unasema haujakifanya wakati inaelezwa ndio ambayo umekwenda kushtaki uongozi wa Young Africans kwa kutoamini kwamba uongozi ambao uko madarakani umeingia kwenye katiba ambayo inatambulika na serikali pamoja na Young Africans? Ni kweli?
Maana ya kuzungumza hivyo.
Sasa wape faida.
Maana ya kuzungumza hivyo ni kweli mimi nimekwenda mahakamani, nimeshtaki wadhamini. Bodi ya wadhamini nimeshtaki, na bodi ya wadhamini walikuwa wanawajibika kuja, waliojitoa wakajitoa, walikuwa wahudhuria wahudhurii.
Sawa, tumfuata taratibu zote mpaka za magazeti kutangazwa. Sawa? Ndipo hukumu ikatoka. Nashangaa watu wanasema kwamba hukumu kutoka upande mmoja. Haikutoka upande mmoja, tuliowashtaki wamekuja. Sisi hatukuwashtaki wale. Umeelewa? Sisi hatukuwashtaki wale viongozi. Sisi tumewashtaki wadhamini, wadhamini ndio walikuwa wanakuja mahakamani. Baadhi yao. Sawa? Baadhi walikuwa hawatokei kutokana na shida zao wao wenyewe, na mahakama ilikuwa inajulishwa. Mahakama ikachukua hatua kwamba pelekeni katika magazeti, tangazeni. Imetangazwa kwenye magazeti, gazeti lipo mahakamani tumelipeleka. Sawa? Imefikia sehemu ilibidi sisi lazima tumueleze mheshimiwa, mheshimiwa tutakwenda hivi mpaka lini? Kwa sababu mwenyekiti wa bodi yupo na anakuja kuhudhuria. Leo inakuwaje, linakuwa hili, linakuwa hili, linakuwa hili. Akaweka tarehe yake ya hukumu. Sawa bwana? Ikahukumiwa ile kesi. Imehukumiwa mwezi wa 8.
Mwaka jana.
Toka mwaka juzi imekuja kuhukumiwa, imetumia mwaka mmoja. Sawa? Ile hivi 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 mwaka mzima mpaka mwezi wa 8 ndio inakuja kuhukumiwa. Sawa? Imehukumiwa, mimi nilipochukua hukumu yangu nikaiweka kwenye sanduku.
Kakaa nayo.
Sawa? Ili wale kuwa nayo hii, Mimi nimchukue kutseva wa mahakamani niondoke naye nende kuwasevu wale viongozi. Lakini mimi hilo sikulifanya.
Kakaa nayo.
Nimekaa nayo.
Nakala ya hukumu.
Sawa? Kila nikileketa nini? Inanikeleketa ile Yanga yangu.
Uyanga sasa.
Uyanga sasa hapo unaingia. Timu inafanya vizuri. Sawa? Alafu mimi nende nikawape kitu. Bado.
Kwa unawaza mara mbili mbili.
Bado. Siku zinakwenda. Bado. Ilipokuja kutoka ghafla, mimi ndo niliposhangaa pale taharuki iliponishika. Nani kafanya kitu hiki? Sasa viongozi juzi walipokuja kukaa katika meza na kuzungumza yule mwanasheria kwamba sisi tulikwenda tukaomba hukumu. Sawa? Tukaipitia. Tumekuta pale pamefojiwa nini sijui saini ya kufoji. Kona kumbe alikuwa na mwanasheria wa Yanga. Sasa bado sisi wenyewe tunajiuliza. Kwani yule mwanasheria wa Yanga kupitia uongozi wa Yanga inamuhusu? Hii inamuhusu? Na kwa nini yeye asisubiri sisi tuwasevu alafu yeye ndo aingie? Manake kuamka kwa mwanasheria wa Yanga ilibidi sisi tuwasevu wale, tukishawasevu yeye ndo anyanyuke kuzungumza.
Baada ya kudaiwa utekelezaji.
Na yeye anyanyuke vile vile kwenda mahakamani kuna kuangalia ile faili. Ndio utaratibu unapokuwa.
Na wewe hujawasevu.
Na mimi sijawasevu.
Kama mshtaki.
Kama mshtaki. Utaratibu ndivyo unavyokuwa hivyo. Sawa? Sasa leo juzi wanazungumza yale maneno hapo kwenye TV, bwana sisi wote tumekaa hapa, nani Magoma nani? Imekuwaje? Kwenye mitandao huko ndo wanazungumza kabisa Magoma anataka kuchukua ofisi ya engineer Hersi nini. Watu wanakwenda vitisho, message 97 nazo. Sawa? Zilizofika zimefika kwenye vyombo vya kisheria na zilizobaki hizi nitakwenda tena kuzipeleka nyingine Za vitisho.
za vitisho. Wanafika mbali wanasema ni kama upo kwenye process ya kuihujumu timu na wanaugusa hata mchezo wa dabi ambao unakwenda kufanyika mwezi unaokuja, ni kama unaanzisha chokochoko, na wanaamini kwamba si mara ya kwanza kuanzisha chokochoko kama hizi. Kweli?
Au ni wapenzi vivuli wa Yanga. Kazi ninayofanya mimi Yanga ni kubwa sana kuliko hata wao wanavyozungumza. Hawanijui. Wanaizungumza hivyo mechi ya Simba na Yanga, hawa hawanijui. Usielewa? Mimi nafahamu fika kwamba mechi hii hawa akina Ally Kamwe ndio nataka kuhujumu. Sawa? Akina Manara wanataka kuhujumu hii mechi. Sawa? Huyu Patrick Simon anataka kuhujumu hii mechi. Kwa sababu hii kesi walivyoitoa si kipindi chake cha kutoa ndani ya mitandao. Unapotoa ndani ya mitandao taharuki za wanachama wa Yanga na wapenzi, wewe unataka kuihujumu ile timu. Sasa nani anataka kuihujumu tu? Nataka kuihujumu mimi au wao ndio wanataka kuihujumu?
Kwa wewe ndio.
Mimi nimeficha yangu, sijasevu.
Japo nakala ya hukumu uko
nayo. Sawa? Wao wamekwenda mahakamani. Wamepata kwa njia zao wanazozijua. Sawa? Alafu wao ndio wanaziweka katika mtandao. Nani anataka kuhujumu timu? Nataka kuhujumu timu mimi au wanataka kuhujumu timu wao? Wanaona aibu kwa sababu wale mwaka jana mimi wale nishawakuta katika mambo yetu.
Uliwakuta wapi?
Bana, haiwezekani nini.
Sawa eh? Nikajua hii 1 2 3 lazima itakuwa hivyo. Nikawapigia kelele mechi lazima tushinde hii. Sawa bwana.
Ilikuwa dabi.
Hii goli 2-1. Haiwezekani nyinyi mwasakizia wale wazee eti wazee nyinyi ndio mechi yenu hii. Hii mechi yenu. Kwani nyinyi mmefanya nini? Mechi yetu wote bwana, useme kama wazee tu. Mechi yetu wote. Na nyinyi mnatakiwa muingize mkono. Hayo mnayoyafanya mimi nishayaona na nishayagundua. Ole wenu tukifungwa hii mechi. Hey. Watu wameingia kwa nguvu siku ile. Nguvu ya ziada tumeshinda. Yaani tumecheza mchezo wa ziada siku ile. Tumeshinda ile mechi 2-1. Kwa meno. Wale tuliwafunga goli 6 wale, tumewafunga 2-1 kwa meno. Sasa hivi wanaangalia, wanakuta hili linakwenda vile vile. Sasa hao tutawavuruga vipi? Hao tukiwapeleka hii ya Magoma, hao watakuwa washavurugika. Wakivurugika sisi uwezo wa kufanya kitu pale tunao. Washatufunga goli 6. Akina Ally Kamwe Simba hao. Washatufunga goli 6 sisi kule mpaka tunazimia, wametufunga 6 hawa. Sisi tutafanyaje? Tuwakorofishane wana Magoma ili wamchukie Magoma, waendelee kuwa katika mitandao ya kijamii, wasahau yale majukumu ya timu. Umeona eh? Mimi nawahakikishia wanachama na wapenzi, mi Yanga. Mi Yanga. Siko vile wanavyonifikiria wao. Mimi niko sawa sawa, huko Yanga kwenyewe niko sawa sawa. Siko upande upande. Mshaelewa eh? Mimi hata hii mechi wakisema bwana mechi hapo tunakuachia wewe, mimi namfunga Simba.
Mzee wangu.
Nakueleza. Nakwambia, nakuhakikishia mimi. Wale wenye watoke kule, sawa eh? Si wanakuja?
Ndio.
Sisi mechi tunakuachia Magoma eh. Kama wewe unachokitaka wewe, fanya wewe mwenyewe. Bila kuingia katika sehemu ambazo za kuihujumu ile timu. Labda waingie katika kuihujumu, nyinyi yeye msicheze, sisi tumempa Magoma, msicheze mpira. Chezeni chini ya kiwango.
Wakuachie na
Waliachie timu imekolea iko katika mazoezi kama kawaida. Bwana hii si game eh. Kwani mpira mpaka uwe mpira unaitwaje? Nini kina muhimu wa mpira? Ile gozi lenyewe, gozi la ng'ombe, umuhimu wake ni nini? Mpaka linadunda ile. Kuna nini? Kuna ngozi, kuna bleda, alafu kuna upepo.
Na upepo.
Sawa? Huu upepo ili gozi jaza wewe Magoma. Mimi najaza ile. Nakueleza mimi najaza, sina wasiwasi. Wale waheshimiwa wote wa bungeni wanaopenda Yanga wanaonichukia mimi sasa hivi wakae pale kwenye jukwaa. Alafu naomba niachieni mimi. Na hiyo timu nitaingia nayo mimi uwanjani. Na sitaki hata mtu mmoja akae katika uwanja. Sisi tunamfunga Simba.
Hauichukia.
Mimi siwezi kuichukia, siko hivyo. Mimi nimekaa pale na wazee. Wazee walikuwa wanasoma, wale wazee wenyewe hasa wa Yanga. Sawa eh? Walikuwa wanasoma albadili zile za kuhujumu timu. Ulikuwa ndio utamaduni wetu. Nimekula albadili ngapi pale mbele ya Yanga? Alafu nenda nikaihujumu Yanga? Basi sijihurumii mimi mwenyewe. Kwa sababu albadili utakwenda ikuue ikutese. Sasa unateseka kwa nini? Kwa mapenzi yako mwenyewe haiwezekani. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Umewataja hapo wazee na nilishangaa wakati tunafika pale Jangwani, wakati tunazungumza lile swala, miongoni mwa wazee wenzako ni kama wakakukataa. Kwanza wakawa wanajaji kuhusu umri wako, pengine hujafikia zile level za kuitwa mzee wa Yanga na kitu kama hiko, na wakawa wanajaji uhalali wako wa kuwa Yanga. Mzee, miaka yako labda na wanachokizungumza wao kina mzee Msumi.
Labda tuzungumze kitu kimoja. We msomi bwana.
Ndio, shule nimekaa.
Shule umekaa. Sawa? Ili uwe uitwe mzee unatakiwa na uwe na umri wa miaka mingapi?
45 na kuendelea.
45 na kuendelea. Wewe katika kumtazamo wako wewe kuniangalia mimi, wewe kwa kukisia tu na umri wa miaka mingapi?
Zaidi ya 50 mzee wangu.
Na miaka 67.
Hoja yako naiua.
Sawa eh? Nakula vizuri, nalala vizuri, familia yangu ndio hiyo unaiona, na wajukuu 11 wako humu. Sawa? Na wajukuu 11 na watoto 4. Wajukuu 11 hao wamezaliwa na watoto wangu, si ndio bwana? Huyu mmoja huyu mtoto wa 4 huyu bado anasoma.
Kweli.
Sawa? Ushaelewa? Ndio hivyo ninavyokueleza. Wote sasa hivi wamekwenda shule. Jana nani hapa walikuja nani waandishi wangeona kivumbi cha hapa wale wajukuu. Hapa wanakuja wanavamia hiyo picha, wanakuja kuongea, wanakaa, wengine wakaenda kuoga, wanakuja uchi uchi wanachukuliwa. Wale wote mimi ni wajukuu zangu. Kwa hiyo wao kama wanaona wale kule wanaona mimi bado ni kijana. Okay, si mbaya. Wanipe ujana.
Kwani mimi ujana naukataa? Ujana ndio naupenda zaidi kuliko hata uzee. Nakosa mambo mengi. Sawa?
Sawa sawa.
Nakosa mambo mengi. Wakinipa ujana hauna matatizo, sawa sawa. Wazee wawe wao, mimi kijana.
Uhalali wako wa kuwa Yanga pia unazungumzwa, ulizungumzwa na msemaji wakati anazungumza na waandishi wa habari, lakini pia hata baadhi ya wanachama wakati wanakuzungumzia ni kama wanaukana uhalali wako wa kuwa Yanga, na watu wanauliza sasa kama ni mwanachama yuko tawi gani? Hii nayo imekaaje kiuhalisia?
Umeona hii?
Yeah.
Umeona memorandum ambayo hii imekwenda na agenda humu ndani. Sawa bwana? Hapa kuna kipengele hiki ambacho kimezungumziwa hapa. Hiki cha 20.
20 ndio.
Nini? Soma wewe.
Mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Yanga na mapendekezo ya marekebisho ya katiba.
Sawa? Mapendekezo ya marekebisho ya katiba. Huu mkutano ulifanyika ukumbi wa Yemen. Sawa? Mimi nilihudhuria. Mheshimiwa mstaafu awamu ya 4, ndugu yangu, kaka yangu. Hii ndio ilikuwa ndo mgeni rasmi. Sawa bwana? Hatukutaka kutoa hoja ya aina nyingine, ukutakiwa katika mkutano ule kutoa hoja ya aina nyingine yote. Wewe ni kupokea ndio, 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 ndio. Sio bwana? Ndio mfumo ambao mimi huo nauchukia mfumo huo.
Ndio ndio.
Ndio, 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 hata kama mkiona kitu hapa kimekaa vibaya wewe ndio, ndio, ndio. Lakini kwa sababu mheshimiwa mstaafu ana vision ile ya kuona mbali, Alinyanyuka akazungumza. Haiwezekani wanachama kila kitu nyewe mnasema ndio, ndio, ndio. Ina maana mtu akunambia nyie hamuoni mapungufu, kama kuna mapungufu, kuna kosa, zungumzeni hapa katika mkutano huu wa leo. Hatuhitaji malalamiko hayo mengine yatoke nje ya mkutano huo. Kama itakuwa hivyo, mtu atakayetoa malalamiko nje ya mkutano huo, basi huyo atakuwa si mwenzetu.
Mamluki.
Umeelewa eh? Mimi baada ya kupewa hiki kitabu nikakuta hamna mwenyekiti wa klabu, nikakuta haya marekebisho ya katiba na wanachama kuingia katika mikutano watano watano
kama wawakilishi.
Pengele vile. Ilibidi mimi ninyoshe mkono ili lile tulidadavue wote wanachama pale katika ukumbi. Iweje katika mkutano huu tunaambiwa hii katiba itakapopitishwa tu ni kwamba tayari sisi wanachama waingie watano watano. Kwa nini? Kwa nini watano watano? Sasa ile kwa nini ndio itoke majibu pale kwa viongozi. Wao na kwamba tumetembea kote mpaka mikoani huko tumepeleka, mpaka bungeni tumepeleka. Kwa nini? Katiba ya serikali unapeleka bungeni? Wabunge ndio watupitishie hii
ya mabadiliko.
Wabunge wana haki ya kupitisha na nini kwa katiba ya klabu? Wabunge kazi yao nini? Wao kupitisha mapendekezo ya katiba ya serikali, sio ya klabu. Ya klabu tunapitisha sisi katika mkutano mkuu wa wanachama.
Kwani hamkupitisha?
Haikupitishwa hii. Hii sio sasa utapitisha vipi? Unaambiwa hii wameomba? Mapendekezo ya marekebisho ya katiba. Yaani waende sisi wao wanapendekeza, Wakarekebisha hii katiba. Sisi wanachama wote tuliridhia tukasema imepita
kwa sauti moja.
Kwa sauti moja.
Ukiwemo na wewe mzee Magoma.
Na mimi nikiwepo. Nendeni mkabadilishe. Wamekwenda kubadilisha sasa haya mapendekezo ya katiba, wametengeneza katiba sasa. Je, kuna mkutano mwingine ambao tulikwenda kuipitisha ile katiba ulifanyika baada ya ule wa Yemen? Tuliletewa wanachama wa Yanga ile katiba kuipitia kwa vile vipengele vilikuwa vimeandaliwa mule ndani.
Hakuleta kwenye matawi kweli?
Matawi hayana mamlaka.
Kwenye Yanga hii?
Ndio nakwambia matawi hayana nguvu. Wenye nguvu katika mkutano ni mkutano mkuu wa wanachama, ndio wenye maamuzi, sio matawi. Ndio maana swala yule kama alikuwa anazungumza yale matawi, hata kama semina ile matawi tu, hata wakaenda kuambia wenzao, lakini yale matawi tu. Sawa bwana, pale kwenye mkutano mkuu ndio natakiwa watu pale kama mbichi na kavu julikane pale, watu tuoji. Sasa kumeendesha semina unamhoji nani? Na ile semina tunapewa.
Una nguvu ya kuhoji? Mkutano mkuu wa wanachama ndipo pale utakapohoji. Ndio tulikuwa tunaandaa hiyo, tunyanyuke tuhoji ili watu weke sawa. Sawa bwana? Watu kaa chini.
Eh?
Kaa chini. Mheshimiwa akawa ananong'oneza. Sawa eh? Mdomo wake unavyokwenda, jinsi alivyokuwa ananong'oneza pale, ilikuwa anasema wapeni hao waongee.
Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais mstaafu eh. Unaelewa? Maana kile kishajua kwamba hili hawa wakipewa tuna uwezo wa kulimaliza humu ndani. Tukiwapola hii haki yao hii, lile swala lake lote kwa amezungumza, tusizungumzie nje ya mkutano, itakuwa ni kazi bure. Sio bwana? Sisi watu wa pwani lakini tunavyojua, tunajua hilo. Pale Mike akawa anatembea kwa Maulidi wa Kitenge hataki kutoa. Imekwenda huko katibu siwe nani aje Mfikirwa hataki kutoa. Imekwenda kanya Msolo mwenyewe hataki kutoa ile mike. Harama za nyakati akazisoma mheshimiwa, akaamua kuondoka kaaga. Huyo nakueleza. Haukufungwa mkutano ule, mheshimiwa yupo a. Alivyoondoka ndo mkutano unafungwa. Kwa sababu viongozi waliokuwa pale wameshindwa kumuelewa yule mtu. Alikuwa na maana gani? Akaona tayari hapa sisi tushakosea. Sawa? Bado haijawa kosa kwa sisi wanachama. Sawa? Sisi tumenyimwa haki pale. Mimi nimemtafuta engineer.
Wewe kama unazungumza naye, unajua kama unamchukia sana.
Ndio watu si wanajenga chuki. Wanajenga chuki. Na ile ule upambe wa kupangusa uso, kumpangusa uso uchawa ule. Ndo wanachokitengeneza.
Kuna machawa pale.
Wale wazee wote machawa.
Ambao tunaona pale Jangwani.
Wale Jangwani wale? Wale machawa wote. Wote wale machawa. Kuveshwa mpaka nguo wanavyochona JSM. Sasa wewe hujamuona tena nini mpira na kwenda kuchaguliwa manguo pale JSM, wewe hujaona?
Pata maji kidogo mzee wangu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.